Maswala ya siasa ni kwamba ikiwa imesalia siku 17 uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ufanyike, kampeni za Kenya Kwanza zimetikisa mawimbi ya kisiasa katika eneo la Pwani, kaunti ya Kilifi. Mgombea urais William Ruto akiandamana na wandani wake Amason Kingi, Aisha Jumwa, Alfred Mutua na wanasiasa wengine amejipigia debe, huku akiahidi wakazi wa Kilifi kuwa akichaguliwa kuwa rais katika uchaguzi mkuu atainua biashara ndogondogo nchini kwa kuwapa hazina ya biashara.
Mgombea wa kiti cha urais William Ruto wa mrengo wa Kenya Kwanza ameelekeza kampeni zake maeneo ya mkoa wa Pwani.
Kijana, kila kijana aweze kusimamia familia yake, ajisimamie, na kila kijana atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Ndugu zangu watu wa Mombasa, tunaelewana? Vijana tunaelewana?
Naibu Rais William Ruto akiandamana na Gavana Amason Kingi, Aisha Jumwa, Alfred Mutua na wanasiasa wengine kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wamepigia debe Ruto huku wakiwarai wakazi wa mkoa wa Pwani wamchague Ruto kama rais katika uchaguzi wa Agosti 9 kwa kuwa ana mipango za maendeleo kwa Wakenya.
Tembea naye Kenya mzima na Kenya mzima imemkubali huyu. Sisi watu wa Kilifi hatutaki kwenda upinzani, tunataka kuwa ndani na ndani na ndani ya serikali, na serikali iko hapa hivi leo. Mnataka kwenda upinzani?
Tulizungumza maneno ya uchumi ya watu wa Kilifi, maneno ya utalii, maneno ya viwanda, maneno ya affordable housing, maneno ya agriculture, maneno ya infrastructure. Sasa kilichobaki ni wana Kilifi tujitokeze kwa wingi, tupige kura ili yale ambayo tumeyataka yote yakaweze kutekelezwa.
Fanya kazi yako kama Mkenya, ndio uchaguzi uwe wa haki kabisa.
Wairimu Wasike, Look Up TV.